Maji mtoto zuri, mtoto lina shape.
Hatari. Mm.
Mtoto hatari, watoto wanaishi huko, watu kama nyinyi hamjui. Mtoto ana vidogo, shape shape. Mtoto walionaje? Mtoto zuri, mtoto lina shape.
Hatari. Mm.
Mtoto hatari, watoto wanaishi huko, watu kama nyinyi hamjui. Mtoto ana vidogo, shape shape. Mtoto walionaje? Mtoto zuri, mtoto lina shape.
Hatari. Mm.
Mtoto hatari, watoto wanaishi huko, watu kama nyinyi hamjui.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mtoto ana vidogo, shape shape.
HBTV, HBTV.
Baba Levo mwana has_billion ameibuka na kuzungumzia sakata la Diamond Platnumz kupata mwanamke mwingine. Na Baba Levo anachokiongea kwa upande wake, kwanza ni kumsifu Zuchu na pili ni kumpongeza kwa utulivu. Wakati anamsifu akasema she is a strong woman, she is a strong woman, na anaenjoy kwenye hilo, anafurahia hilo, analiona ndo jambo bora zaidi kwenye mahusiano ya wawili hawa. Diamond kutembea na mwanamke mwingine, kwa upande wa yale ambayo yamezungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, tuachane nayo, tukae kwenye hili, yaani tuishi humu kwa Baba Levo. Baba Levo yeye anadai ya kwamba anachojivunia kuliko vitu vyote ni kwamba Zuchu ni mwanamke mtulivu na Zuchu ni mwanamke aliyesimama. Zuchu ni mwanamke ambaye ameamua kutulia. Hivyo ndivyo ambavyo Baba Levo anasema. Na mimi kazi yangu mwana has_billion huwaga ni moja tu, kukuweka karibia na update zote ambazo ninakuwa nimezipokea, na ninafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Una lipi la kuzungumza baada ya kukutana na uliokutana nao mitandaoni, Diamond akidaiwa kutoka kimapenzi na mwanamke mwingine? Niambie kwa njia ya komenti. Mwana has_billion.
Nimefikia hatua ni kumsamehe tu.
Kwa maana hiyo mama, umekunjua moyo, umemsamehe.
Nimekunjua nafsi yangu kwa kweli.
Ni jambo gani ambalo lilikuwa linawaaminisha kama familia kwamba vifo vyote vilivyokuwa vikijitokeza kwenye familia za Chui anahusika?
Kwa sababu ana chumba chake kimoja kinatisha hicho mwanangu yule. Kina chumba hicho kinatisha vibaya mno. Hicho chumba kina mavitabu ya ajabu ajabu. Kuna watu wanaimba humo ndani. Kuna hizi mamba hizi kama zote ndani kwake. Sikio mimi nimeenda na wachungaji pale, alinifukuza. Kwenda tukamuombea, akanifukuza. Umeona? Badala hapo tena nikaja nikamuomba, namuomba twende kwa Mwamposa. Akaja akanikubalia, tukaenda mpaka kwa Mwamposa. Mwisho wa siku tulipofika kule mwanangu akanikimbia. Umeona? Kwa hiyo wewe moja kwa moja hata huwezi kuamini mpaka hapo.
Kwa lugha nyepesi, Tajiri Chui ni mshirikina mzuri.
Ndio.
Kitu gani kimekupa nguvu ya kumsamehe leo licha ya yote ambayo umesema umeyashuhudia mwenyewe? Kwa nini?
Juzi nilimchukua nikampeleka kwa Mwamposa akanikubalia, tukapiga maombi pale kwa nguvu sana. Kwa kweli mwanangu sasa hivi naona anaenda kwenye mstari mzuri na mimi mama yake.
Na amekiri kuacha yote. Nasema na amekiri kuacha yote.
Na amekiri kabisa kuacha yote. Ndio maana namsamehe mwanangu.
Mama, zawadi ya gari uliikataa. Sasa uko tayari kupokea zawadi ya gari? Na ni gari tu ulikataa au kuna zawadi nyingine ulikuwa unakataa? Labda nimjibie hapo. Labda nimjibie hapo. Karibu. Asante. Baada ya hapo leo tuna siku ya tatu au ya nne kuanzia nimempelekea gari nyingine Spash.
Ya tatu.
Ya tatu eh? Nadhani kuna baadhi ya waandishi nilikuwa nao juzi hapo. Nimempelekea gari nyingine Spash ipo nyumbani. Lakini kuna vitu vidogo vidogo alikuwa anasema sihitaji kuidrive, sihitaji kuitumia kwa chochote, itabaki tu hapa. Na ndio maana tukasema kwamba hebu tutoe hofu. Na ndio maana tukamshirikisha mkubwa pale ajaribu kutoa maoni Lakini gari juzi kaipokea na iko pale imepaki nyumbani. Sasa labda yeye atatuelekeza hapa, lakini gari anayo, tumempelekea nyumbani juzi, pasho mpya chassis number.
Mama watoto ni yapi ambayo baadhi ameweza kutumia? Ama akasema mambo gani ambayo alikaa sawa kwenye gari?
Alisema kuna masharti ambayo alimpa. Alimwambia cha kwanza, alimwambia ahame nyumba.
Ame?
Nyumba.
Alikuwa akiishi.
Nyumba alikuwa akiishi Tajiri Chui. Ahame kwa sababu kuna muda alishai kwenda bi mkubwa kama anavyosema. Mimi sijui, sifahamu, lakini yeye anasema kuna baadhi ya vitu alishakuvisikia na kuvionaona humo ndani. Sijui. Kwa hiyo alimwambia
Ni meneja wake wewe, lakini wewe ni meneja wake kabisa, mtu wake wa karibu sana.
Ni kweli, lakini kuna mambo mengine huwa ya kifamilia. Mambo mengine yanakuwa ya kifamilia. Kwa hiyo akamwambia uhame hiyo nyumba, umeona? Tafuta nyumba nyingine, na masharti aliyopewa sasa hivi kama jinsi alivyosema bi mkubwa, alimwambia ampeleke sio kwa Mamposa, akampeleka na amekubali. Mara ya kwanza alimpeleka, alipofika maeneo ya Kawe, jamaa alichinja pale kona, akacheza. Kwa hiyo sasa kitu kingine ambacho kimebaki sasa hivi, kwa sababu alikubali kwenda na akafanywa maombi, sharti la kwanza la mama. La pili ahame pale kwenye ile nyumba. Sijajua mmefikia wapi, sikia ameshaondoka, sio bado.
Ndio yuko kwenye process za kuhama sasa,
Yupo kwenye process za kuhama kwenye ile nyumba. Atafute nyumba nyingine ambayo yeye mama pale sasa ndo atafika, lakini ile nyumba kuanzia kipindi hicho alisema hatofika na hatosogea tena kwenye ile nyumba mpaka ahame.
mpaka ahame.
Na hata hiyo gari ambayo nimeipeleka juzi na amechukua, lakini amesema siwezi, yani siwezi nianze kuitumia hii gari mpaka atakapokamilisha yale masharti ambayo mimi nimemwambia, na imani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo kama atahama pale na atahamia sehemu nyingine, na kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo atakuwa amemwelekeza yeye kama mwanae, kuna vitu vingine vya kifamilia siwezi kujua vyote. Kisha ataanza
Meneja, ulisema kwamba kuna maneno mama alikuwa analishwa familia yao, kuna baadhi ya mambo hawaelewi sana. Ulikuwa unahisi kwamba mama anafikiwa sana masikioni na watu wanaomzunguka kiasi kwamba itapelekea kuwa mgogoro na mwanaye. Unasemaje sasa hivi mama yuko hapo?
Ni kweli hii issue imesumbua sana. Kuna siku moja kuna issue ambayo ilishakusumbua sana kwenye familia ya mama. Alishawahi kupelekewa picha. Mambo ya mitandao sio mazuri sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na